Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema alifikia maelewano na Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu mpango wa kumaliza vita vya Ukraini katika mkutano wao huko Alaska mwezi uliopita, lakini hakusema kama atakubali mazungumzo ya amani na Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky yatakayosimamiwa na Trump, ambaye inaonekana alitoa hadi Jumatatu kama tarehe ya mwisho ya jibu la Putin. Akizungumza wakati wa mkutano wa kilele nchini China, Putin aliendelea kutetea uamuzi wake wa kuivamia Ukraini kwa mara nyingine tena, akilaumu vita dhidi ya nchi za Magharibi. Kufuatia mkutano wa Alaska, mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff alisema Putin amekubali kudhaminiwa usalama wa Ukraini kama sehemu ya uwezekano wa makubaliano ya amani ya siku zijazo, ingawa Moscow bado haijathibitisha hilo. Putin alikuwa akizungumza mjini Tianjin katika mkutano wa kilele wa shirika la shirikisho la Shanghai, ambapo alikutana na rais wa China Xi Jinping pamoja na waziri mkuu wa India Narendra Modi. Aliwashukuru viongozi wa China na India kwa mkutano wao na juhudi zao za kuwezesha utatuzi wa mgogoro wa Ukraini. China na India ndio wanunuzi wakubwa wa mafuta ghali ya Urusi na yamekuwa yakikosolewa na mataifa ya Magharibi kwa kuunga mkono uchumi wa Urusi ambao umeathiriwa na juhudi za vita. Katika hotuba yake, Putin pia alisema kwamba maelewano yaliyofikiwa katika mkutano wake na Putin huko Alaska ni hatua kuelekea njia ya amani nchini Ukraini. Katika kipindi cha zaidi ya miaka 3 ya vita kamili, Urusi inadhibiti takribani asilimia 19 ya ardhi ya Ukraini. Kwa sasa Putin anajaribu kupima mahitaji ya kijeshi dhidi ya matarajio ya wananchi wake. Uchambuzi unaonyesha kuwa ikiwa vita vitaendelea, Urusi itatumia pesa nyingi zaidi katika kuendesha jeshi kuliko inavyotumia katika elimu na afya kwa pamoja. Hata hivyo, licha ya changamoto hizi za ndani, Kremlin bado inaendeleza vita vya uchovu, ikiamini kuwa rasilimali za Ukraini ni finyu na msaada wa Magharibi hautadumu. Hii ni BMTV Tanzania. Endelea kutufuatilia hapa YouTube kwa kusubscribe, comment, kulike pamoja na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wenyewe waweze kuwa sehemu ya BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter, hadi wakati mwingine.